Ladies and gentlemen, welcome back. Kuna hii remarks wa First Lady wa Jamhuri wa Kenya, Mama Ngina Kenyatta, inapea Kenya Kwanza pressure mingi sana. Remember, huyu mama Ngina Kenyatta ameenjoy the state for almost 60 years now. Since 1963, 1964 up to 2022 alikuwa ana enjoy maisha mazuri kwa serikali, anaeskotiwa na polisi, anaeskotiwa na kila kitu, jam ikishikana anafunguliwa, anaingia kila mahali anataka. Lakini saa hii akona worry hadi akasema bwana yake ambaye ni Jomo Kenyatta alishikwa kule State House, atolewe hiyo mwili aende ashike kule Gatundu ndo akwe safe juu hawezi believe hii serikali ya saa hii. So in this particular video I want us to oversee kwa nini Mama Ngina ameinsist kana kwamba mwili wa bwana yake itolewe pale na ishikwe pale Gatundu. Remember, Ngina Kenyatta is the fourth wife of Jomo Kenyatta. Ya kwanza alioa 19, I mean, is it something like 19 1920. Mwingine ameoa sijui 1932, mwingine ni 1946. Alafu akakuja akaoa Mama Ngina 1952. Ikifika 1964 akazaa huyu Uhuru akiwa Kenyatta akiwa na over 70 years, na huyu ndo akaona akaweka mwangaza mbele yake. So amekaa chini na akaona amekuwa kwa mteremuko sana, lakini hii atakuwa kwa mlima hadi akufe. So ile remarks alitoa ni bwana yake itolewe, serikali aende ashike Gatundu, serikali aendelee na kazi yake. Yeye hataki kujua kwa sababu hii past general election hakuwa na support hii government, hii current government, alikuwa na support Raila Amolo Odinga na hakufaulu. So hakuwa na support huyu Ruto, na kwa bahati mzuri yeye ndo akashika hatamu wa hii uongozi. So ako na wasiwasi mingi sana of which hawezi nini, hataki hata kuassociate na hiyo government na hataki hiyo story ya state tena. Thank you for now.